Oya mwanangu, ile demu wa jana mwanangu sio poa.
Aha.
Ah, hatari.
Mwanangu hatari.
Oya mwanangu, tatizo unaendekeza sana mademu bro.
Sasa
Huyo wapi?
Oa sema nini wanangu? Kausheni bwana habari hizo hapo. Hizo mademu asubuhi nini
sema
Au sio mwanangu?
bwana, watu hatujapakia wala nini.
sasa tunafurahishaje kijiwe?
Unajua hizo nuksi hizo. Sio kufurahisha kijiwe, hizo habari za mademu mademu.
Ah, dada hii hapa twenzetu hii hapa.
Twende hapa, twende hapa.
Ah, wewe.
Hii hapa na pamoja hii hapa.
Ah, tulie. Umejikuta wapi?
Na pamoja wote pamoja sasa hivi.
Wewe unaugua kichani, una degedege nimeona.
Oya, amekuja sasa hivi hapo anataka kupakia
Mwanangu.
Basi baridi kwa
bwana.
Kutoka simu yote maelezo hii hapa.
pakia basi.
Ah, mwanangu na njaa sema wewe.
Sema nini?
Ah,
Oya, sema nini?
Tisini.
unakuja sasa hivi
Achana naye bwana mshamba.
Kama unaona mwanangu kichwa. Ya nini?
Si bodaboda.
Hivi Anifa, mbona jitoka? Yaani kwa uzuri ulionao mimi ndo napaswa nikupe pesa. Kama asante na pongezi.
Sawa.
Usijali, kila ninapokuuliza ananiambia huna simu, si ndio? Nimekusajilia na sasa kunipigia na kutoka shule na hata ukiwa nyumbani. Sawa.
Asante, kwa heri.
Kwa mahali kama hapa unapenda.
Hiyo nimewapenda.
Sasa sikiliza. Ukiwa na watu kama sisi Mission Town hapa, utaishi maisha mazuri. Ah, sikufichi. Nakupenda sana Anifa. Yaani zewe nikitizama sura yako nagundua uzuri uliojificha ndani yako.
Bana nakwaje hizo?
Fresh niambie.
Niambie story.
Ah, fresh kama kawaida.
Shwari. Mambo yanaendaje?
Bana poa. Karibuni. Asante. Sikiliza, nataka chipsi ya kulete
Nene tu chipsi kavu.
Msikavu.
chips kavu tu.
Ndio.
Usitaki mayai. Hana gharama, si unajua digidigi polini.
Na kweli ana gharama kama wajuzi. Na wewe.
Chips kavu, mimi sisikii kwa.
Msikavu mbili kwa hiyo, au sio?
Bro, anataka chips kavu na mimi chips kavu, mbona ita mambo meusi?
Mimi nikajua kama juzi ulipendelea hata makuku, mapaja, manini, shangaa chips kavu.
Mwanangu umekaa hapa kwa ajili ya unafiki au umekuja hapa kwa ajili ya kuhudumia watu?
Kawaida, tunajua sisi tuna wanaume au sio bwana?
Nisikize mwanangu, mimi sipendi shobo nyingi. Sawa, hizo katalogi zenu za kiuni msiniletee. Nimekaa na dogo janja alafu unaanza kuleta mambo meusi.
Haina noma.
Sikiliza mwanangu, tuletee chips kama umeshindwa tuambie tuondoke.
Haina noma, nakuletea cho. Anataka kwa haraka.
Umekaa unapiga matumbo kwa sababu ya umbea tu. Au hizo posho za kudoea doea viepe hapo. Alafu mimi sitaki mazoea na matakataka. Yaani achana naye bwana. Unajua yani nakaa naye mtaani pale. Sasa atajifana nijua sana. Tuendelea bwana. Yaani kiufupi hakuna kitu ambacho nafurahi kama nikiwa mwenzangu nikiwa katika maisha yangu anapata furaha. Yaani wewe usiniogope. Muda wote ukiwa na mimi wewe sema nini ambacho unakitaka. Sawa, umetaka simu. Si nimekupa? Nini unachokitaka? Watu wengine wanasumbua. Hajui watu tuko na starehe zetu na watu wetu. Sema nini Anifa? Kiukweli wewe ni mzuri. Bado kusema. Kiukweli wewe ni mzuri sana.
Huyu nani anapiga mkeo ni? Piga huyo mkeo.
Hanifa, mimi na mke? Nani amekudanganya? Mimi niko si
Pokea.
hata tusumbue tu. Huyu sio mke wangu. Unajua mimi nina bodaboda zangu mbili. Nimewapa bodaboda wengine wanaletea hesabu. Sasa toka jana nisumbua wewe pikipiki sio imekufa shoka hapo. Sasa hapa mjini anabeba mizigo. Hizo ziende Kimara huko.
Pokea usikilize.
Tuendelee mambo yetu. Au vipi? Wewe dogo. Bro, tuletee chips basi mbona tuta mambo meusi na wewe.
Zinakuja mzee, dakika moja.
Tusameane bwana. Acha na watu kama hao. Kwanza simu nyingi naweza
Kwa hizo hapo samani kwa kuchelewesha. Hapo fresh.
hapo fresh.
Soda vipi hapo?
Soda gani?
Mimi
Mimi leta mimi nyeusi kama ipo.
Nyeusi.
Hivi sasa tuna akili wewe? Huyu si mtoto wa shule. Tena umekuja naye kama amevaa nguo za shule.
Sasa unataka mimi nifanyaje? Ulitaka nifanyaje? Nisikilize bwana. Mimi nimekuja hapa nimeacha guest kibao. Alafu nimekuja hapa kwa sababu wewe ni mwanangu, Brigedia Esther. Mimi show zangu kibao nazipiga hapa. Alafu unanifichia siri na nikabalia roho au vipi? Sasa mimi nakuja na dogo hapa afu naanza kuleta mambo meusi yo, mtoto wa shule, mtoto wa shule inakuhusu. Inakuhusu? Sikia bwana. Mimi nifanye mpango nipate room nifanye mambo yangu.
Sheria za kazi haziruhusu kuingia mtoto wa shule katika gesti.
Kwani umeingiza darasa, umeingiza shule, umemuingiza mwanafunzi hapa? Eh? Sikia bwana, mimi sitembei na shule wala sitembei na serikali. Mimi natembea na Hanifa. Mambo ya shule akiwa shule. Sawa bwana. Akiwa mtaani wauni tunakulaga tu. So usiniletee mambo mengi mwanangu. Sikia, huyu dogo kashakula chips pale. Nishamnunulia soda. Kashachukua hela yangu. Kama ndizi mwanangu la utamu kulambana. Unaelewa babu? Nifunganye mpango nikipata chumba mwanangu mimi nikale vitu vyangu taratibu.
5,000.
Sikia. Nimechalala mwanangu, sina kitu. Hata mke wangu huko nyumbani huko sijamwacha shilingi 10. 15,000 huo. Zuia mwanangu, 5,000 hiyo rumu, 10,000 kata mdomo wako. Nifanyie mpango mimi niletee udogo mimi nisanaulishe.
Sawa. Ingia chumba namba 2 hapo.
Nipitishie basi mlango wa uani.
Habari yako mume wangu?
Mbaya tu.
Mbaya?
Mbaya, sasa tuchekelewa nini hapa?
Ubaya yake ni
Mimi nahisi njaa. Vipi bwana? Hujafanya maarifa yoyote hapa?
sasa mume wangu, umeondoka kuanzia asubuhi, hujaniachia hata mia. Halafu na kama unavyoona hali yangu. Pia nakupigia simu haupokei, maanake ni
Yaani hilo ndo tatizo la wanawake wa Dar es Salaam. Yaani mnaongea vitu ambavyo hata mfikirii. Au kwa sababu ndio huyo mwalimu wenu kipofu. Yaani laiti ungelijua nini kilichonikuta, ungeanza kunipole na sio kuanza kuongea ongea hivyo.
Umepatwa na nini?
Basi unafahamu kama leseni yangu ya pikipiki imeisha.
Alifahamu hilo ndio.
Basi leo wakati natoka tu kuingia barabarani, nakutana na tigo hao. Bilingi za kukimbizana akanitia mbaloni. Wakati unanipigia simu nilikuwa Stabei polisi. Na kibaya zaidi simu yangu ilikuwa mikononi mwa askari. Wao ndio walikuwa wakipiga na kupokea simu zote. Sasa ungelikuwa wewe ungefanya nini? Ungelikuwa wewe ungefanya nini? Au mimi ningefanya nini? Ningefanya nini nakuuliza? Alafu badala yake nakuja nyumbani unaanza kuniambia maneno yako meusi.
Maskini mume wangu. Pole. Basi ngoja niende kwa manki nikakope unga nusu. Nije usongo zote tumalizie na ile dagaa la jana.
Lakini kufanya maarifa unayo.
Shikamoo mama. Wewe saa ngapi sasa hivi?
Saa 11.
Saa 11. Kwa hiyo huu ndio muda kurudi shule. Hivi tangia saa 8 wewe ndio unatoka. Saa 8 mpaka saa 11. Masaa mangapi yamepita? Anifa, unanitafuta nini wewe?
Basi ungenisikiliza mimi kidogo nikwambie.
Haya, ongea nisikilize upuuzi wako.
Sio upuuzi mama. Leo huko nilipotoka shule tu nikapita sehemu zangu zile. Gari la mshahara baba nimeliona nimekutana nalo.
We.
Ona kwanza.
Ehe.
Mtaga la mshahara leo mama ningesema mama leo nitafurahi, lakini nafika hapa unaongea, ongea sasa nitukane kama ulivyotukana mwanzo.
Sasa unaongea nini tena kwenye hela unaongea? Nitaongea nini sasa hapo?
Shika kwanza hii hapa.
Hii ya kwangu. Kwanza ni bosi kwanza.
Simbazi huo.
Msimbazi mwanangu. Na hiyo shilingi ngapi?
Shika maskani. Mama hiyo 5,000 tu baki nayo. 5,000 afu 10,000.
Wewe Anifa wewe, zote za kwako.
Sasa mama za nani? Umenizaa mtoto wako nifanye nini duniani? Wewe umenizaa, umenilea nimekuwa. Sasa hivi zamu yangu na ushazeeka sasa mimi kulea.
Sasa Anifa, haya ndio mambo. Yaani vitu vyote unavyofanya hapa mimi ndio umenikosha. Yaani huu mchezo wa pesa huu mimi ndio naoutaka.
Gongo mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho mwanangu. Sasa nikwambie kitu. Huyo aliyokupa usimwache. Alafu kingine sio huyo tu. Kila unayemuona wewe kula vichwa, kula vichwa, lete pesa hapa nyumbani. Unapata huko unaniletea tunahesabu. Yaani hilo mimi nitakupenda. Yaani hali hii mtoto mmoja nachezea Msimbazi mimi jamani. Mama Anifa mimi. Yaani wewe kama siku ikitokea hata kama shule hujaenda sawa tu. Wewe lete hela hapa nyumbani.
Ai mama sasa hivi tunakula vichwa.
Vichwa, vichwa mwanzo mwisho. Vichwa, chukua hela lete.
Sawa?
Sawa mama. Mimi kabadilisha nguo ndani.
Ah, nenda mwanangu, sio kwa mihela hii. Kwanza ngoja. Wewe nenda tu yabadilisha. Ha. Yaani ningepata watoto hawa watatu wa kike, mimi nakwambia raha tupu. Mimi kazi ya kunywa, kulala. Kunywa, kulala, kula. Raha gani nataka mimi? Watoto yaani mmoja tu hivi, mmoja tu. Vyombo kuviosha. Kwanza mtawi wa shenzi tu. Siwajali, mimi sio kisu. Pata mabwana wenye pesa zao, mimi nakunywa pombe na tandika ulabu mwanzo mwisho. Huyu mtaa upumbavu mimi anipati, mimi na pesa nyingi. Nalalia pesa mimi. Yaani pesa, na pesa. Mtaa mzuri, jali mjinga, mjinga pumbavu zao. Afe najali mjinga najali sijali. Kwa maisha yangu sina ugomvi na mtu maskini wa Mungu mimi yako. Na zangu kulala saizi na simjali mpuuzi wote hapa. Kwanza wengi tu anga wanaingia mimi maskini wa Mungu sinaga shida ya mtu. Wanakuangia kwa sababu mwanangu ana hela, anapata mabwana wenye fedha. Ana shida. Sumbufu. Ala mimi tu. Mwanga.
Hiyo ndio tabia yake. Nimechoka hata kuongea dada. Sijui hata nitumie lugha gani anielewe.
Anachokifanya shemeji ni kuhatarisha maisha yake, maana anayetembea naye ni mwanafunzi.
Ni heri kuhatarisha maisha yake kuliko kuhatarisha maisha ya binti.
Una maana gani?
Haina haja ya kuficha dada. Mimi na mume wangu tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ukimwi?
Ndiyo. Na mbaya zaidi, Stuart ameacha kutumia dozi yake ya ARV kwa muda mrefu sasa.
Mbona shemeji ni mkatili kiasi hiki? Anataka kumuua mtoto wa watu kwa kudhamiria kweli?
Kwa kuwa unamjua mzazi wa binti dada, nakuomba sema naye.
Wewe ongea na shemeji.
Sidhani kama Stuart atanielewa kwa kweli.
Dada, naomba kidogo.
Sawa.
Acha. Mama, Hanifa ni binti mdogo kama mimi. Anahitaji malezi kutoka kwa wazazi wake ili kufikia malengo yake. Pamoja na hayo mama, Hanifa anatembea na shemeji yangu ambaye ameathirika, anaishi na virusi vya ukimwi.
Hivi muda wote napoteza hapa, kumbe naongea na Taila eh? Mwehu kabisa. Muda unaonipotezea hapa mimi saizi ningekuwa nimekunywa pombe mpaka basi, yani mpaka nimeoga. Unanipotezea muda unaniambia mambo ya kipumbavu kama hayo. Hivi wewe inakuhusu nini? Eh? Koje hiyo wasema mtaa huu, ukimwona mtu tu kavaa dira jipya basi maneno. Ukimwona Hanifa kavaa kabegi nzuri la shule maneno. Wewe inakuhusu nini?
Mama,
Shika adabu yako. Mamako nani? Mimi sio mamako. Hivi unavyoona mamako anafanana na mimi? Eh? Halafu mbona fanani na Hanifa? Hanifa mwanangu mweupe kaenda hewani. Hanifa mzuri, mtoto wa mtoto angalia anabadilisha madanga. We mama, mimi mwanangu wewe. Mtoto kama wewe upo. Umenisikia vizuri?
mama tafadhali usimtumie binti yako kwa maslahi yako binafsi.
Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini? Ulinisaidia kuzaa? Nilienda na wewe leba.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba.
Stuart, vipi?
Hamna kitu.
Huyo ndo shemeji yangu anaitwa Stuart. Kuna kabao.
Unastahili pongezi kwa kweli. Maendeleo yako na ya mtoto yanaendelea vizuri. Endelea kutumia dozi ya ARV ili kumkinga mtoto dhidi ya maambukizi.
Nashukuru daktari. Sasa sasa na
Lakini tatizo lipo kwa mume wako, hahudhurii kliniki. Sioni akikupa ushirikiano hata wewe pia. Why?
Sijui niseme nini daktari. Lakini Stuart amekuwa mkaidi sana kuzuia kliniki. Na hata hiyo dozi yenyewe haitumii kabisa.
Anayachezea maisha yake, na kwa kufanya hivyo yuko hatarini kupata maambukizi mapya. Anyway, fanya afike.
Sawa daktari. Siku njema.
Nawe pia.
Sitaki, nimekwambia sitaki bwana.
Mtu anapiga nani kelele? Unapiga nani kelele na kuuliza?
Hata mimi nakwambia kitu unielewe.
Sasa hii si haki yangu.
Samaki yako nimekwambia sitaki.
Tunda, mimi nataka.
Sitaki. Mbona unashindwa kunielewa?
Tunda. Sasa unatoka unamfaidisha nani huko? Sasa umetoka hapo umfaidisha nani? Umetoka umfaidisha nani? Huyu hayupo, huyu hayupo, hao huko hawapo. Watu wote wapo kazini sasa hizi. Tunda, sikilize. Usinipande kichwani. Mimi na wewe nani mwanaume ndani?
Wewe.
Sasa kwa nini ninapotaka haki yangu kama mume unaanza kunipa masharti? Twende ndani nataka.
Sikiza nikwambie Stuart. Umeacha kutumia vidonge vyako vya ARV muda mrefu sana. Na mambo unayofanya huko nje yote najua. Kwa hiyo nakwambiaje?
Kwa hiyo
Twende kliniki tukapime ili nijue mimi na wewe tuko katika hali gani sasa hivi, ili tupate maambukizi mapya, tumlinde mtoto.
aha, kwa ndo ujinga wanakuambia madaktari wako. Kutwa kiguru na njia kliniki, ARV. Sikiliza, mimi situmii ARV, nimekufa. Nimekufa. Nisikilize Tunda. Usinipigishe kelele. Nimekwambia mimi nahitaji. Naomba ingia ndani unisaidie kama mume wako.
Sikupi. Hawa madaktari wako sahihi, ndio maana akatuambia hivyo.
Tunda, mimi nimfuate nani na wewe ndo mke wangu, nimfuate nani?
Jamani sitaki. Unafikiri mambo yako unayofanya huko nje siyajui?
Sasa mbona nichanganya? Kwa nani ambaye jua mimi naambukiza ukimwi? Nikapime nini? Nikapime nini?
Hata kama tujue afya yetu.
Usinipande kichwani Tunda. Sawa, nimekwambia ingia ndani mimi nataka.
Sitaki.
Tunda, usinizingue. Usinizingue. Kama hao madaktari wako wanakupa vichaa, oh, tumlinde mtoto, tumlinde mtoto, maambukizi mapya unajua wewe.
Ni sahihi.
Nani alikudanganya? Sikiliza baba, nimekwambia ingia ndani.
Nimekwambia sitaki.
Tunda, nitakufanya vibaya. Ingia ndani nataka.
Usinisumbue.
Tunda. Tunda. Tunda, subiri basi, mke wangu subiri. Nisikilize. Basi subiri basi mke wangu basi. Tunda, subiri. Subiri. Jikaze, jikaze basi basi. Tunda.
Mama sitaki, niache.
Sasa nikuache vipi?
Mama niache.
Sasa nikuache nini? Unajua nywele angalia zinavyonyonyoka. Mimi na bado nashangaa nini vipi?
Mama si niache, nywele si zangu. Ah, angalia sasa unafanya kitu gani kichwani?
Sasa kwa nini unakuwa mkali hivyo? Hivi siku ngapi leo nakaa nyumbani mimi siendi kilabuni? Unafikiri najisikia raha mimi ninapokaa sijui pombe unajisikia raha na kuguza wewe. Alafu wewe mwenyewe unaanza kuniletea ukali. Nitakuacha hapa.
Niache, nishakwambia usishike nywele zangu, ushike zako.
Mgonjwa gani mkali? Ina maana ugonjwa umekuja kwenye akili sasa hivi. Manywele haya hebu angalia yanavyonyonyoka mimi nakwambia.
Si zangu ndio niache.
He. Kwa ukweli wangu. Kwa ukali huo nitakuacha hapa. Wewe haya wewe kwa mkali, kwa mkali.
Ndio niache.
Nimeanza tena. Unasemaje? Oho. Ishakuwa tabu sasa tena. Ah. Sasa mapema hii tunaanza kusumbuana hivyo jamani.
Usiku tutakesha leo.
Pole sana Masa. Msalaba huu huna wa kumtusia, inakubidi ubebe.
Asante sana dokta. Vipi lakini kuhusu hali ya dada yangu inaendeleaje?
Hali yake inaendelea vizuri, ila tuligundua mtoto amefia tumboni kutokana na kishindo kizito na mshtuko aliopata alipokuwa tumboni.
Maskini dada yangu.
Ila jopo la madaktari tumejitahidi kadri tuwezavyo, tumemsafisha na kumsaidia vile inavyowezekana. Iko sawa tu.
Na vipi kuhusu hali ya shemeji, naye anaendeleaje?
Kuhusu Stuart, kiukweli hali yake ni mbaya sana. Mbali na majeraha aliyoyapata, tuligundua kinga zake za mwili zimeshambuliwa sana. Stuart aliacha dozi ya ARV kwa muda mrefu sana, na alikuwa mtu anayeendekeza ngono zembe wakati wote. Hivyo ilimpelekea kupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi.
Maambukizi mapya?
Ndiyo, tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu, lolote linaweza kutokea. Unaweza kwenda kumwona dada yako.
Asante sana dokta. Pole sana dada kwa matatizo yaliyokufika.
Asante dada.
Na kuhusu mwanao, Mungu ametoa, Mungu alileta na Mungu ametoa. Atakuletea mwingine. Kwa hiyo usifikirie sana kuhusu hilo.
Sawa dada, nimekuelewa.
Hali ya shemeji sio nzuri sana.
Kwani Stuart ameumia sana?
Ndiyo, maana daktari amesema CD4 zake zimeshuka sana. Ila usijali, amesema atakuwa sawa. Madaktari wameniambia unatakiwa ule chakula kizuri cha kujenga mwili, kuongeza nguvu. Kwa nataka nikakuandalie ndizi. Sijui ulikuwa unapendekeza na kitu gani kingine niongezee.
Changanya na viazi.
Sijali, acha nikakuandalie.
Sawa.
Haya, pumzika pole.
Pole sana mama Hanifa.
Asante dokta.
Pole sana. Uko tayari kupokea majibu ya mtoto?
Mimi dokta niko tayari.
Vipi kama ukiambiwa Hanifa hana maambukizi ya virusi vya ukimwi
Dokta, nitafurahi sana. Nitafurahi sana.
na ukiambiwa ni mwathirika?
Dokta, sasa atakuwa amepata wapi? Kwa sababu yule ni mwanafunzi, alafu bado mdogo Hanifa, hawezi kupata maambukizi hata siku moja, haiwezekani.
Hapana. Inabidi uwe tayari kupokea majibu ya aina zote mbili, kwa sababu hivi ni vipimo na lolote linaweza kutokea, lolote linaweza kuja. Vipimo vinaonyesha Hanifa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Dokta, hapana.
Relax. Relax.
Hapana, sikubaliani na haya majibu dokta, haiwezekani. Dokta, haiwezekani kabisa kwa sababu Hanifa yeye ni bado mdogo, alafu ni mwanafunzi. Atapata wapi maambukizi dokta? Hapana. Unaoka na vipimo vyenu kweli, unaoka navyo? Hapana.
Mama Hanifa, maambukizi ya virusi vya ukimwi yanaweza kupatikana kwa njia nyingi sana. Yanaweza akapata kwenye vitu vya ncha kali, anaweza akayapata katika ngono zembe, lakini pia wapo wengine wanazaliwa navyo. Hivyo umri wake si tatizo yeye kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, inabidi akubaliane na hali yake. Lakini pia wewe ni mtu unatakiwa usimame imara kwa ajili yake kwa sasa, ili aweze kuanza kliniki mapema na kufuata ushauri wa daktari.
Ndio dokta.
Kumbuka kudumisha matumizi sahihi ya dozi ya ARV.
Dokta alisema hali yake ni mbaya sana, hivyo tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu.
Maskini mume wangu. Mimi nilimkanya sana, lakini hakutaka hata kunisikia.
Ni kweli hata dokta alisema kuacha kutumia dozi zake ndiyo kumechangia kushuka kwa CD4 zake kwa haraka na mwili wake kupata maambukizi mapya.
Hilo nilijua kuwa litatokea. Haya, ngoja tuone hizo kudra za Mwenyezi Mungu.
Acha nikakuandalie chakula. Unapendelea ule chakula gani kwa leo?
Naam, ugali na matembele chukuchuku.
Na wewe na matembele. Basi acha nikakuandalie.
Nilipogundua nimepata maambukizi ya HIV kupitia kwako, nilianza dozi ya ARV haraka sana. Kikubwa ni kukubaliana na hali yako. Anza kutumia dozi ya ARV ili kudumisha kinga ya mwili wako.
Nimekuelewa sana Fanuel. Naomba nikuombe radhi kwa maambukizi iliyokusambazia.
Ni makosa yetu sote. Ni tamaa tu zilizopelekea kufanya ngono uzembe.
Sawa. Mimi nitatumia dawa zangu kama nilivyoshauriwa na wataalamu wa afya. Naomba na wewe utumie dawa zako. Uzingatie, sawa?
Mimi nazingatia sana, maana najali afya yangu. Vipi kuhusu mama? Mama kidogo kidogo. Yupo lakini mzima.
Mzima.
Kabisa.
Unataka?
Mimi najua utakuwa hujapiga ulivyo wewe.
Kumbuka hutakiwi kuwaza sana ili kulinda afya yako.
Lakini dada, nilimpenda sana marehemu mume wangu.
Sawa. Kwa sasa unatakiwa kulinda afya yako kwa kula vizuri, kufanya mazoezi na kudumisha matumizi sahihi ya vidonge vya ARV.
Usijali dada, nimepata elimu ya kutosha kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi na ninakuahidi nitakuwa balozi wa kweli kwa jamii inayonizunguka.
Sawa, acha mimi nikuache.
Sawa dada, simama na mimi kudumisha matumizi sahihi ya dozi za ARV. Paza sauti yako. Tanzania bila ukimwi inawezekana.